Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma lakal hamdu kullu.
Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu alaniyatuhu wa sirruhu.
Amin. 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 Amin.
Allahumma lakal hamdu kalladhi naqulu wa khayran mimma naqul wa lakal hamdu kalladhi taqul. Lakal hamdu hatta tarda, lakal hamdu idha radita, lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma lakal hamdu bima hadaitana wa razaqtana wa khalaqtana wa farajta anna. Lakal hamdu bikulli ni'matin an'amta.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya awwalina wal akhirin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-quturi uthadaka. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tarda lima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhab ad-dayn, qina adhab yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran.
Makofi kwa Sheikh.
Shikamoo mama.
Marhaba zako.
Sisi ni Young Z Dar es Salaam, lakini tumekuja kuiwakilisha Young Z Taifa. Tumekuja kuungana na wadogo zetu kwa pamoja kuleta chochote ambacho tumebarikiwa. Hili ni tawi jipya ambalo lilianzishwa chini ya muasisi Ally Kamwe kwa ajili ya vijana. Hivyo tumekuja kuungana na nyinyi wadogo zetu kuwashika mkono kwa chochote kile ambacho tumebarikiwa kukipata. Pamoja na yote tumeungana na tunamshukuru mfadhili wetu GSM Foundation kwa kutupatia maji kwa ajili ya wadogo zetu. Naomba nimkaribishe mama hapa ambaye ndo mkuu wa kituo aweze kutuambia vitu ambavyo vinahusiana na hiki kituo. Karibu mama.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya salamu, nachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye huruma, ambaye ndiye aliyewezesha mkutano huu au mkusanyiko huu wa furaha katika siku ya leo. Make mikusanyiko ipo nyingi, lakini hii ni ya furaha na inaashiria kitu fulani katika siku ya kesho inshallah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kujitambulisha kwa majina. Naitwa Zaidia Nuru Hassan Ijango, mlezi wa kituo hiki pamoja na grupu lote, jopo lote ambalo linanisaidia, manake mimi peke yangu siwezi. Na juu ya hilo naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uwepo wetu hapa duniani, kutupa uhai kwa maana ya pumzi. Lakini baada ya hapo nachukua fursa hii kukushukuruni chini ya uongozi wa Ally Kamwe, kama nilivyonukuu msemaji alivyozungumza. Mwenyezi Mungu akubariki wewe Pamoja na jopo lako lote, vijana wote, Mwenyezi Mungu awabariki sana na wazidishie katika fikra na idea nzuri sana ya kuchagua miongoni mwa vituo mkaja hapa, japokuwa miongoni mwenu ni mara ya pili. Nakumbuka Bwana Ali Kamwe pamoja na wengineo wachache wenu mliwahi kuja, na ndio maana watoto walivyowaona wametabasamu sana. Na nisichukue muda mrefu sana, kituo hiki au mbele yenu kuna darsa, na ndio maana mmekuja. Kuna watoto wadogo zenu ambao wana haja na umuhimu wa kuja kutembelewa mara kwa mara. Wanapoona jopo kama hili wanapata furaha sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa hili mlilolifikiria, Ali Kamwe pamoja na jopo lako lote. Cha kuwalipa hatuna, bali Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa, na malipo mnayaona. Mlikuja mara ya kwanza, zikafanywa maombi hapa, dua kubwa sana zilifanywa, lakini kuanzia wakati huo mtiririko wote unakwenda kwa furaha na amani. Naomba Mwenyezi Mungu awazidishie ushindo kwa kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo naona Mwenyezi Mungu amewabariki, mmerudisha shukurani zake kwake. Sina la kuzungumza zaidi, ila nawaombeni muwe mnakuja mara kwa mara. Mnapotoka msichukue muda mrefu, kwa sababu mnapokuja mnapata zaidi ya baraka na baraka kupitia watoto hawa. Nawashukuruni sana kwa kila hatua na tone mlioifanya jambo la kheri kuja katika kituo chetu cha Ijango Zaidia Orphanage Center, na Mwenyezi Mungu ambariki sana GSM, ambariki kila wakati na kila siku, azidi kumfungulia riziki na mambo yake yayo mazuri, pamoja na ninyi wote mliokuja. Ukitoka kwenye upande huo kwa mmoja, kila mmoja kwa familia yake. Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Bwana Kamwe, tunashukuru sana. Karibu tena.
Tukio linalofuata sasa hivi tumekuja kushiriki ukataji wa keki na tutashiriki na wadogo zetu. Tutakula keki pamoja. Baada ya hapo tutafuata tukio linalofuata la mwisho. Karibuni.
Yanga oye! Kuna viyanga vingi hapa.
Wote Yanga hawa.
Yanga piga kelele! Ndugu zangu waandishi wa habari, wadogo zetu, dada zetu, wapendwa wetu, mama yetu, hawa ambao unaona kwa namba kubwa hapa ni wanachama wa klabu ya Yanga. Na wanachama hawa wanatoka kwenye tawi linaitwa Young Z. Hili Young Z ni tawi la vijana. Vijana wa Yanga kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 35. Hawa waliokuja hapa wamewawakilisha vijana wengine zaidi ya 600 700 ambao wengine wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wengine wapo nje ya taifa letu hili la Tanzania, lakini wengine wako hapa Dar es Salaam, lakini kutokana na sababu mbili tatu wameshindwa kujumuika na wenzao. Lakini kwa umoja wetu tuko zaidi ya 800 kwenye tawi letu. Vijana hawa katika tawi la Young Z wakatengeneza tawi lingine wakigawanya kwenye mikoa. Kwa hiyo hapo unapoliona ni tawi sasa la Young Z Dar es Salaam, mkoa huu ambao linaongozwa na mwenyekiti wetu hapa Kevin. Yes. Simuona hivi ni mwenyekiti wa tawi. Lakini pia sadaka hii ambayo tumekuja nayo Young Z Dar es Salaam umekuja kama wawakilishi. Kuna mchango hapa wa Young Z kutoka Dodoma, kutoka Mwanza, kutoka Zanzibar na mikoa mbalimbali ambayo tuko nayo ndani ya taifa letu. Kwa hawa Young Z Dar es Salaam unaona hapa wamekuja kuwakilisha Young Z taifa kama mwenyekiti alitugusia mwanzoni. Leo hii ni tukio la kwanza baada ya tawi hili kufunguliwa, tukio la kwanza kufanyika tangu tawi hili limeanzishwa na kufunguliwa ni kutembelea kituo chetu cha Ijango na kuja kutoa msaada kwa wadogo zetu wenye uhitaji.
Sisi kama Young Z tunajisikia faraja sana na tunasema asante kwa mama yetu kwa kutupokea, kwa sababu kuomba kuja ni jambo moja na kufunguliwa milango ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi pia tunasikia faraja, umetufungulia milango ikiwa ni siku yetu ya kwanza kwenye tukio letu la kwanza kuja kukutana na wadogo zetu, kuwaletea kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni rehema kubwa pia kwenu vijana hawa. Kama unavyojua vijana ni watu wa harakati nyingi za hapa na pale, lakini muda huu wameacha vitu vyote wakasema twende kwa wingi tukawakilishe wenyewe hii sadaka ambayo tumeandaa. Wangeweza kuandaa na wakatumata gari lije tu, lakini kwa sababu umuhimu wa jambo lenyewe na ni sadaka ambayo pia inamuhusisha Mwenyezi Mungu, vijana hao wameacha shughuli zao zote wamekuja hapa. Wako watu hapa wameacha wake zao, wako watu wameacha waume zao, wako watu wameacha michepuko yao hapa hapa unavyoona, na wako watu hapa wameacha tu vyumba vyao, hawaeleweki hao, hawana mume hawana mke, yani wapo tu. Mpo wameacha shughuli zote, lengo ni kuja kujumuika na watu wetu. Na tawi hili mama yangu kwa upekee wake waliamua kukusanya wenyewe kwa nguvu zao kuhakikisha wanakuja kutoa sadaka hii, lakini wa kipekee pia bosi wetu mfadhili na mdhamini wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed alivyosikia kwamba vijana wa Young Z wanakwenda kutoa sadaka mahala fulani, maki ukweli hatukumshirikisha sisi, tunajimudu. Young Z tunajimudu kuhusu vitu vidogo vidogo tunajimudu. Akasema basi kwa mnakwenda na mimi nitoe sadaka yangu, mjumuishe hapo iende ikafikie watoto wetu. Lengo kubwa si la kuja hapa mama yangu pamoja na sadaka. Kesho klabu yetu ya Yanga inacheza. Tunacheza mchezo wa ligi dhidi ya mtani wetu Simba. Mbona umetabasamu? Tunataka tutumie pia fursa hii kupata dua kutoka kwa wadogo zetu, waiombee klabu yetu, waombee wachezaji wetu, leo walale salama, waamke kesho wakiwa na afya njema. Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa zaidi, waende wakaifanye kazi ambayo inatupa furaha sisi mashabiki wa klabu yetu. Lakini pia waombee dua makocha wetu wote, waombee dua viongozi wetu wote, lakini pia tupate dua Mwenyezi Mungu ikimpendeza, basi siku ya leo wanachama wote wa Yanga duniani wote walale salama, kesho waamke salama, na furaha ikija tuifurahie wote kwa pamoja. Kwa hilo pia tutaliomba kutoka kwenu, tupate dua kidogo, Mwenyezi Mungu atujalie kwenye mchezo wa kesho. Mchezo mgumu, lakini kwa dua za watoto hawa naamini kuna wepesi utapatikana na mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu. Sasa Young Z wamekuja na sadaka hizi, lakini pia kwa sababu vijana wana mbwembwe kidogo, wana keki, wanataka kukata na watoto wale, lakini pia kuna nini mwenyekiti vingine?
Juisi tutajumuika, baiti zingine ziko humu ambazo tutajumuika nao, tutakula nao.
Vitu vingine. Kuna vitu vingine vya kula kula. Kwa sababu unajua vijana wengine wanakaa hawana wake, kwa hiyo dina yao ndo hapa hapa. Kidogo watakula watakula na watoto kidogo hapa. Lengo ni kutengeneza furaha na tuifunge siku yetu.
Tufanye dua kwanza,
Sasa kabla hatujaanza kukata keki, nani?
tufanye dua.
Kabla hatujaanza kukata keki tungeanza na dua. Tupate dua moja nzuri ili tuendelee na jambo letu.